Swala la masilahi ya waandishi wa habari. Jambo hili, Mheshimiwa Naibu Spika, haliwezi kutatuliwa kwa kauli za kisiasa. Jambo hili lazima litatuliwe kwa sheria, na ndiyo maana tumeileta sheria ya huduma za habari hapa ili wabunge tuipitie. Mle ndani tuweke misingi ya kulinda haki za waandishi wa habari wa nchi. Tuondokane na utaratibu wa waandishi wa habari kupewa haki zao kwa hisani, wapewe kwa mujibu wa sheria. Lakini Naibu Spika, tunatambua katika sekta zilizoathirika na myumbo wa uchumi kutokana na vita ya Urusi na Ukraine, lakini na COVID, sekta ya habari imeathirika sana. Na ndio maana hali ya vyombo vya habari si nzuri, uchumi wao unayumba. Leo hata tukiwatungia sheria ikawa kali namna gani, utekelezaji wake utakuwa mgumu kwa sababu hali ya uchumi wao ni mbaya. Serikali kwa maelekezo ya Rais Samia tumeunda timu nzuri inaongozwa na ndugu Tido Mhando, na tumewachukua watu nguli wa sekta kwenda kuangalia hali ya uchumi wa vyombo vya habari, lakini wanaenda kupitia na mikataba ya waandishi wa habari ili watuletee pamoja na sheria, tutunge kanuni. Baada ya hapo, nataka niwahakikishieni sekta hii itarudi na kupata heshima na hadhi inayotakiwa. Kwa hiyo nawaombeni, pitisheni bajeti yangu tukamalizane na jambo hili kwa kuweka mifumo, na ndio kazi ya waziri. Waziri sio matamko, waziri ni kuweka mifumo ya kutatua tatizo, na ndio kazi naenda kuifanya. La pili.